Kesi ikakuja, tukashinda kesi na mahakama ikaamrishwa ya kwamba Wizara ya Elimu iweze kutulipa kila mzazi shilingi milioni 1.250. Hadi wa leo hii ni miaka 5 hatujaipokea fedha zozote kutoka kwa serikali. Na hivi majuzi tuliona ule waziri akiwa pale katika seneti na akasema ya kwamba atahakikisha analipa hizo hela kabla ya last financial year. Sasa tuko to another financial year na hatujaiona chochote. Huu ni mkasa ulitokea, ni mkasa mkubwa. Hata wakati huo ambaye ni rais sasa hivi William Samoei Ruto alikuja paka kwa shule, akakuja paka mochari, akaona watoto wenye tulipoteza. Kwa hivyo ni kitu jambo ambalo serikali inajua, na sisi tungelipenda watuambie ya kwamba kama watatulipa ama watulipi. Kwa sababu mahakama ilituruhusu na pia mahakama iko na sisi ni watu tunapenda kufuata sheria. Sisi kitu mkondo ambao tutachukua, tutaweza tuachia auctioneer wafanye kazi yao. Hatungelipenda kufanya hivyo, lakini kwa sababu sasa inachukua muda, sasa ni miaka 5, tutachukua auctioneer waweze kufanya kazi yao.
Kaburi mahali penye tulizika watoto wetu bado zinatudai. Tukienda hapo hapo hivyo unaangalia kaburi, unaona tu ni mtoto wako, haujui maybe saizi angekuwaje. Msichana wangu angekuwa alive saizi, angekuwa around form 1 mama form 2.
Hata huku nje huwa tunaambiwa tumepewa pesa. Hata familia zetu zingine huwa wanasema tumepewa pesa na hatujapewa pesa. Sasa hiyo ni kitu ambayo tukikaa chini tunakwazwa na watu wengine, kwa sababu ndio hatutaki pesa, hatukuwa na haja ya pesa, lakini hiyo ni kitu ambayo walitangaza na watu wamejua tulipewa pesa, na hakuna mtu yoyote ambaye ametuita atuambie what next. Hatujui hata tunaweza ingilia ofisi gani. Sasa tunaomba usaidizi kama unaweza kuwa, tuambiwe tu mambo ya watoto ilisha hivyo. Vitu mingi tunaona wanashughulikia, lakini yetu imelalishwa chini, haiongelewi. Kuna wakati tumeona Khalwale akiongelea hiyo topic, lakini wakasema wataweka next, lakini hakuna kitu yoyote yenye tumeo. Sasa si tunaonelewa ni kama tumesaulika hivyo. Tunaomba mwenye anaweza tusaidia atusaidie tu tujue msimamo wetu iko wapi.
Mheshimiwa Rais, ulikuwa Kakamega Primary when whatever happened happened. Uliona watoto wetu walikufa kwa kutotarajia. So whatever tunakuomba justice. Hiyo ndio kitu tunaomba tu, utusaidie, sababu hatuna mtu mwingine wa kulilia, ni wewe tu, na wewe ndio ulikuwa hapo na sisi kwa watu wote wa serikali. You are the high ranking mtu wa serikali mwenye ulikuwa by that time, na wewe uliona uchungu wetu ukasema utatusaidia. Hadi leo hakuna communication yoyote kutoka kwa serikali, so we are feeling betrayed. It's not easy kwa mtu amepoteza mtoto, anaweza understand situation yetu. It's not easy. Hata hizi pesa si ati wanatulipa kwa watoto, hapana, ni ya kutusaidia watoto wetu wadogo, kuwalipia school fees, vitu ndogo ndogo.
Tutarudi mahakama tuone kama wanaweza tusaidia, juu hatuoni serikali ikitusaidia. Tulikuwa nafikiria inaweza enda kama miaka 2 ama 3 tuwe tumemalizana, tusahau hiyo uchungu, lakini bado hiyo uchungu bado tuna feel, hatujasaidiwa chochote.